Wakati unapita hapa, tunaomba tukuhubirie juu ya maandiko, juu ya habari njema. Kwa maana ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko anasema, tazama, naye Zakayo alitengeneza safina.
Tunakupenda Roma, tunakumisi wana uliyofaniro.
Warudi nyumbani nani nenda. Kwa hiyo Ayubu ndio alitengeneza safina.
Mchungaji, sio Ayubu, ni Nuhu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Basi tutu ngoja twende kwenye point. Nia kukusimamisha hapa ni kwamba sisi tuko na ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo kama una lolote lile juu ya injili isonge mbele, ulikuwa unaweza kutusaidia.
Basi hamna shida mchungaji, nina kiasi kidogo hapa.
Ubarikiwe sana.
Mchungaji, hebu ngoja kidogo. Binti, mimi naamini kabisa ya kwamba wewe una moyo wa dhati kabisa wa kutaka kulichangia kanisa. Sasa kijana wangu, vitu vingine hivi ni vya kuviangalia tu, alafu sio kila kitu unataka ukifanya tu kiende hivyo hivyo unavyotaka wewe. Vitu vingine vidogo hivi unaweza ukatuachia sisi wengine tukamaliza. Kwani kanisa lina watu wengine wa kuja kuchangia mpaka achangie huyu peke yake? Mbona ni vitu vidogo tu ambavyo vinawezekana. Binti, sijui unatumia simu aina gani eh?
Yaani tuko kwa ajili ya kuchangisha ujenzi wa kanisa, unaomba simu, unaomba namba za simu. Yaani tuko kwa ajili ya kuendeleza injili mbele, wewe unaomba namba za simu, unaleta matamanio za simu.
Hivi nyie bado mpo? Wewe dada, bado wanakuambia nini?
Bwana, tunaomba uende, tutakuharibu.
Eh?
Hatuchezi, tunaomba uende.
Bwana, nani kasema mnacheza?
Hebu naomba uende.
Naende wewe usinipangie wewe hapa kwani kwema. Umesikia wewe.
Hebu nenda wewe. Kwa hiyo unacholeta wewe ni matamanio ya kimwili, na hilo ni pepo.
Yaani kitu ambacho wewe ukifahamu ni kidogo sana. Hivi ukiangalia pisi kama hii, mfano tunaamua tu kuichukua hii na kuiweka pale madhabahuni, uone kabisa tutakuwa ubunifu sisi. Pisi kama hii ikija kukaa pale madhabahuni, unadhani hata hizo sadaka zako unazozitaka zitakuwa nyepesi tu waumini kutoa. Acha vitu vingine kutumia hasira hasira. Hivi ni vitu vidogo. Hebu ungenipa tu hiyo namba ya simu.
Kumbe nyote ni washenzi. Kwa hiyo ina maana mimi nimekaa muda mrefu hapa, nimekaa nadhani labda nitasikiliza vitu vya maana, kumbe wote ni wajinga tu.
Hicho kila siku nakwambia, wacha matamaa. Kila siku nakwambia sisi tunachotafuta hapa ni maokoto, unaleta tamaa za kimwili.
Sawa, wakati wewe unataka maokoto, kipo ambacho na mimi pia nakitaka. Na kwa nini tunaharibiana?
Yaani mimi niache maokoto nikusikilize wewe unaotaka namba? Na akili mimi. Na akili mimi.
Nakupa onyo.
Sio wewe unipe onyo. Mimi siwezi kula hicho unachokitaka wewe. Mimi na shida yangu ni maokoto.
Sawa, na mimi shida yangu ni sasa tusiingiliane.
Tutakuja kuharibiana. Naomba tuwe makini na kazi.
Hebu tuendelee na majukumu yetu.
Tuwe makini na hii kazi.
Tuendelee na majukumu yetu.
Kipara.
Ushaharibu hili.
Binti. Binti. Samani. Wewe samani tunakuomba. Unaongea kwa utaratibu.
Karibu binti.
Asante.
Sisi ni wachungaji. Tumekuja mtaani kwa ajili ya kuleta neno kwenu nyinyi. Na kwa kutokupoteza muda tu. Kwanza nisipoteze muda sana. Nikupe hongera zako.
Asante.
Kiukweli inapendeza mbele ya macho ya kibinadamu na hata mbele unaonekana. Hebu unaweza kugeuka kidogo?
Hapana, siwezi mchungaji.
Mbona ni vitu vidogo tu. Mfano hebu niangalie mimi. Nikiamua ninazunguka zunguka zunguka zunguka. Yaani ni vitu vyepesi tu. Alafu sio jambo kubwa hivyo. Mfano mimi naweza nikakuzunguka hata wewe na nikaona kabisa kwamba unastahili katika hivi vitu.
Yaani dhumuni la kuja hapa ni kwamba tulikuwa tunazungumzia juu ya habari ya matoleo. Kwamba tuna ujenzi wa kanisa.
Kwa hiyo tunachokitaji hapa ni mchango juu ya ujenzi wa kanisa. Ndio dhumuni la kutembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Sawa.
Na ndo maana
Na hapo hapo bila kusahau unamwangalia mtu ana kitu kabisa, hebu cheki hilo guu hapo chini.
tunazungumzia juu ya habari ya matoleo mtumishi. Hebu tulia, unaonekana una. Kwa hiyo sisi lengo la kukuita hapa ni tuangalie kama tunaweza kupata matoleo juu ya ujenzi wa kanisa.
Sawa, haina shida.
Lakini hela si kitu mbele ya Bwana.
Wewe, hela sio kitu muhimu. Sio kitu muhimu. Kwa hiyo
Ngoja kwanza mchungaji. Mbona nimesikia kama umemtukana?
huyu nimemwambia tunapotoka hapa tunaenda kula ubwabwa. Njaa inamsumbua huyu. Kwa hiyo ni njaa tu inamsumbua. Kwa tunapotoka hapa lazima tukale ubwabwa, ndio maana umesikia hiyo mbwa.
Afu subiri kwanza. Mchungaji samahani. Hivi kanisa lenu liko maeneo gani?
Sisi tunatokea Mzambarauni Gongo la Mboto.
Tena hapo hapo kuwa makini usije ukajichanganya ukapanda daladala zile zinazoelekea Msasani. Hakikisha unapanda daladala ambayo inaelekea Kigamboni, maeneo yale yale ya Mbagala.
Ndio kituo gani tena hiko?
Unajua mahekalu mengi yako rohoni siku zote, hata ukiingia kwenye maandiko kwamba hekalu ni roho. Kwa hiyo huwezi kuona mambo ya rohoni.
Ni kweli, nani unapoamua kumpokea Bwana uhakikishe kabisa unampokea ndani ya moyo, sio unampokea kinje nje na kuuliza maswali mengi. Hebu fanya linalowezekana.
Okay, anyways, sasa mi nilijua humu nimebakisha hela, kumbe nimemaliza kwenye harakati za nauli. Sasa nilikuwa naomba niingie ndani niwachukulie hela niwaletee.
Kama ziko nyingi toa zote.
Sema sema nitoe nilichokuwa nacho jamani.
Huenda unasema ziko ndani zikawa nyingi.
Wewe utakuwa unataka kumchukulia huyo vibaya, naye kasema atoe ulichokuwa nacho, hata hiyo namba, yani tubaki kwenye point, tusipoteze.
Tunachozungumzia sio habari za namna. Tunapozungumzia tuna habari juu ya matoleo. Kwa hiyo kama ziko nyingi unaweza kutoa.
Ah, basi subiri nikawachukulie.
Twende.
Jamani. Si nimeshaambia nawaletea.
Si ndio umeahidi tunaenda kutoa?
Huyu sikasema tunaweza kuingia hadi chumbani. Sawa, mimi sina wasiwasi kwa masuala ya chumbani.
Sasa kwani huku mliziweka? Nimeshaambia nisubirini nawaletea.
Haya twende.
Mbona kama nishakuwa kero sasa jamani?
Wewe umeahidi. Na mwizi labda huyu nani mwizi?
Wezi!
Wewe.
Na hizi ndio nyumba sasa ninazokuambia. Nyumba inaonekana ina maokoto, nyumba.
Na ukiangalia kiundani kabisa, hizi ndio nyumba ambazo utakutana na pieces zile ambazo tunakutana nazo.
Acha ujinga, tumekuja kwa ajili ya matoleo. Acha ujinga. Umeanza mambo yako. Odi. Wenyewe. Sauti tu, mtoto anaonekana karaba yai. Sauti tu. Kinaonekana kina hela.
Jione.
Wenyewe. Mona rangi.
Shikamo.
Maraba, japo shikamoo sio muhimu. Wazazi wapo?
Hapana.
Hawapo?
Ndiyo.
Sawa, hata wewe hata huyo anafaa. Wewe mwenyewe unaonekana hapo ni tajiri. Sasa tumekuja kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo kama mama hayupo, wewe mwenyewe unapewa hela za shule.
Ndiyo.
Shilingi ngapi?
1000.
Una hela. Toa tupe kwa ajili ya kwenda kuchangia ujenzi wa kanisa.
Sasa nazo mama.
Chomoa hata za mama ndani.
Yaani nikaibe ili nije kwa hapa nyesi zambi.
Sio dhambi. Dhambi ni kuua tu.
Lakini mchungaji, hapo hapo unapotaka kuzungumzia hayo masuala yako ya mwokoto, kijana, amna hata beki tatu ndani huko?
Begi tatu.
Wewe unaanza kumfundisha mtoto habari mbaya. Tumekuja kwa ajili ya matoleo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchango.
Sawa, nimekuelewa. Je, akija akiniuliza hiyo hela mmempa ameenda kujenga kanisa wapi?
Mwambie tumewapa watumishi wameenda kujenga kanisa.
Akija akiniuliza hilo kanisa ameenda kujengea wapi?
Gongo la Mboto.
Mbagala.
Ha? Mbona siwaelewi?
Alafu wewe unaonekana utakuwa msumbufu.
Kwa nini mnatoka sehemu tofauti?
Wewe utakuwa msumbufu, kachukue
Nyie
Bora hata uje. Kivumbi leo.
mlikuwa mnamwambiaje huyu mtoto?
Huyo hapa.